Wanasema babu la yasluhu an tashtarita almar'atu li zawjiha alla tatazawaja ba'da mauti. Mlango unaobainisha ya kwamba haifai an tashtarita almar'atu li zawjiha, kwamba mwanamke asiweke sharti kwa mumewe alla tatazawaja ba'da mauti, ya kwamba hatoolewa mwanamke huyo baada ya kufariki mume wake. Wasiwekeane masharti hayo. Mke wangu wanipenda, nakupenda fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah. Apia wallahi nakupenda mume wangu, nikifa nikitangulia chonde chonde usiolewe. Sawa sawa, hapa wallahi shika msahafu, japokuwa kushika msahafu haifai kwenye vyama. Wako wanafanya hivyo au hawapo jamani? Ha? Wapo, wapo. Hadithi 22, hadithi ya Ummu Mubashir binti al-Bara. An Ummi Mubashir, imepokelewa kutoka kwa mamake Mubashir binti al-Bara, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alayhi wasallam khataba imra'at al-Bara'i ibn Ma'rur, alimpelekea posa imra'at al-Bara, aliyekuwa mke wa al-Bara ibn Ma'rur. Ya imma kapeleka posa kwa ajili ya sahaba wake katika masahaba au vinginevyo. Faqalat, akasema aliyekuwa mke wa al-Bara bin Ma'rur mjane, inni sharattu li zawji alla atazawaja ba'da, hakika mimi nimewekeana masharti na mume wangu ya kwamba sitoolewa baada yake. Kwa hiyo mimi sikubali kuolewa na mtu, tuna makubaliano na mume wangu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadha la yasluh, hakika jambo hili halifai. Tayari sharia ishahukumu hilo jambo halifai. Kadhalika wanasema ahlul ilmi, la yajuzu lizawji an yashtarita ala zawjatihi alla tatazawaja ahadan ba'da. Kinyume chake pia haifai kwa mume kumwekea sharti mke wake kwamba asiolewe baada ya kufa kwake. Kwa nini haifai kufanya hivyo? Wanasema li'annahu munafin lishar'i, kwa sababu jambo hilo linakwenda kinyume na sharia. Fa inna alladhi la yahillu nisa'uhu min ba'dihi, kwani yule ambaye si halali wake zake kuolewa baada yake ni mmoja tu, huwa an-nabii sallallahu alayhi wasallama khassa. Kama inasemaje ile aya, an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, haifai kuwaoa wake zake baada ya kuondoka kwake mtume wenu sallallahu alayhi wasallam abadan, milele hilo jambo linabakia hivi. Huyu peke yake ambaye ndiyo halali, si halali kuolewa wake zake baada ya kuondoka kwake, ambaye ni mtume alayhi salatu wasalam. Mwanamke akifiwa na mume wake au akifarikiana na mume wake, wanasema ahlul ilm sawa furqata haya, wametengana mtengano wa kimaisha, kapewa talaka, huyu yuko hai, yule yuko hai, yuko kwenye eda, eda yake ikaisha, wametengana hawa. Mtengano upi? Furqata haya, mtengano wa uhai wa kimaisha, bado wapo hai. Au furqata maut, au mtengano wa kifo. Mwanamke huyu ametengana na mume wake mtengano wa kifo au mtengano wa kimaisha, fa innaha takunu hinaidhin hurra, wakati huo mwanamke huyu anakuwa huru, tatazawaju man shaat, kuolewa na amtakaye. Tumeelewana vizuri hapa? Wanaume wengi walivyo, kishawaacha wake zao, hasa ikiwa mtu kamwacha alafu bado ana kijiasilimia kadhaa cha mapenzi, basi furaha yake kwamba asiolewe ndio furaha yake, na kwamba akisikia kuna bwana fulani anamnyemelea kutaka kumpelekea posa, anaweza kawa adui yake. Kweli si kweli? Kama ni rafiki yake kana kamuoa, wewe ndio rafiki kwa katika. Sasa uangalia yule anakumuoa yule mtalaka wangu, kamuoa kabisa yule mtalaka wangu, si mtalaka, si ile imeshakwisha, naam, si yuko huru, naam, si halali yeye kuolewa na mtakaye, naam. Sasa waumia nini? Kwa sababu hakuona wanawake wote wengine. Hivi kweli unaweza kuoa mtu rafiki yako? Mimi nitafikiria nini? Kuna kitu kwenye moyo cha mkereketa. Wengi wa wanaume wako hivyo, illa man rahimahullah. Naam, na wewe katika hao Allah kuhifadhi.
Ila hili atakiwa alielewe mtu kwamba mwanamke aliyefiwa akaolewa au mwanamke aliyeachika alafu akajaolewa na mtu mwingine, wakijaliwa wote kuingia peponi, basi mwanamke huyu peponi atakuwa na mume wake wa mwisho kwenye maisha yao, ndiye ambaye atakuwa naye peponi. Tumeelewana vizuri? Kadhalika vijana wa kiume mara nyingi kama mama yao kafiwa na baba yao, huwa hawafurahi mama yao kuolewa na mtu mwingine. Vijana wa kiume masimba, mama wataka nini tena kwa ni mama yetu? Si ukae, chakula sisi tunaleta watoto wako, mavazi alhamdulillah, ukiugua tujiweza, nini tena mama? Ah, acha mambo hayo bwana mama. Vijana wa kiume wanawaambia maneno haya mama zao, ima kwa kuelewa kwamba sasa hawa huyu hatakuwa na baba peponi, huyu itakuwaje sasa? Au kwa maana nyingine ule wivu wa vijana wa kiume kwa mama zao. Mwingine yani babake wa kambo anamchukulia kwamba bora liende tu. Kwa ile hadithi aliyopokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Abu Darda kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almar'atu li akhir azwajiha, mwanamke atakuwa na mume wake wa mwisho katika waume zake waliomuoa. Na hii amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith sahiha 1281. Hapa hapa kuna masala, idha ishtaratat al-mar'atu ala az-zawj alla yatazawwaja 'alayha, inakuwaje jambo hili? Mwanamke anataka kuolewa na mchumba wake, au wanakubaliana masharti, katika masharti hayo kwamba mimi nitakubali kuolewa na wewe, ila chonde chonde jambo la ukewenza usije ukaniletea, sitaki uniolelee. Umekubali hili? He wallah. Hujakubali basi tafuta mke mwingine. Je, sharti hili ni sahihi? Wanaulizwa ahlul ilm, wanasema naam, naam, la yatazawaju alaiha, asimuolelee mke mwingine. Fa in tazawaja alaiha, ikitokea mume kamuolelea mke mwingine, falaha alkhiyaru, basi mwanamke yule wa mwanzo anapewa khiari na sharia, tabqa, imma abakie kwenye ndoa yake au avunje ndoa ile. Hadha shartun sa'ir, sharti hili la kubalika. Kwa nini wanasema liannaha ma turidu almusharaka, kwa kuwa mwanamke huyu mwenyewe alivyo hataki kushare, na huenda akawa anadhurika kwa hilo, anayo ruhusa kuweka sharti hilo, lakini mume haimlazimu yeye, haimlazimikii kulitekeleza hilo sharti, bali anaweza akaoa, na akioa mke anapewa khiari, inshaat tabqa wa inshaat tafsakh, kitaka abakie, kitaka mwanamke avunje ndoa ile. Haya yamesemwa na ahlul ilmi wetu, wakiwemo al-Allama Ibn Baz, kadhalika al-Allama Al-Fawzan na wengineo, Allah warehemu waliotangulia na wahifadhi waliobakia. Tuishilieni hapo insha Allah, tutakuja kuendelea. Tangazo letu ni mpaka kitabu kiishi. Walhamdulillah.